Latifa. Then I saw you, my mama and daddy. My queen, you're so beautiful.
Chers téléspectateurs de BARAZA MEDIA TV, nous sommes à l'aéroport international ici au Canada, Justin Trudeau, pour venir accueillir l'artiste international venu de l'Afrique, Christian Bella. Ben, il va s'exprimer en Swahili, comme d'habitude. Alors, karibu bwana Christian Bella.
Asante sana, nashukuru nimefika vizuri sana, nashukuru nimefika bien kabisa.
Asante. Okay. Ni mara yako ya ngapi sasa kuja hapa Canada?
Hii ni mara ya kwanza nakujaga tu Amerika, Amerika kama nyumbani tu.
Okay.
Nakuja sana Amerika, lakini Canada ni mara yangu ya kwanza. Nafikiri ndugu zangu wako hapa, Wakongomani, wa Tanzania, Watanzania wenzangu, wa Kenya, watoto wa Kenya, Burundi, Uganda, Wanyarwanda wote. Community ya Waswahili sana sana, kwa sababu mimi ni star kutoka lugha ya Swahili. Kwa hiyo nawakaribisha sana Jumamosi hii tarehe 16 Mei, le 16 Mai nitakuwa na show Quebec, alafu nikitoka Quebec naenda Ottawa le 23, ile next week, wiki inayofuata le 23, tarehe 23 Mei nitakuwa Ottawa. Kwa wajue kabisa msanii wao kutoka Tanzania, niko hapa, nishafika kwa ajili ya kuwapa burudani. Najua Canada mna burudani sana. Hii ni siku ya kutoka, watu watoke waje tu enjoy pamoja, tucheze pamoja hivyo yani.
Asante sana bwana Christian Bella. E, safari yako ya kutoka Tanzania kuja Canada ilikuwa namna gani?
Yeah. Hii ilikuwa bien, imeenda vizuri. Nashukuru Mungu nimefika salama.
Watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi, je, Christian Bella atakuja, atakuja, atakuja? Tunatamani kumjua kama usu unasema wewe uko na mafani wengi kutoka East Africa, Tanzania, Kenya, Burundi, Congo, na unasema unakiwasha hii tarehe 16 mwezi wa huu mwezi hapo Quebec City.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah. Ndio, unajua inakuwaga mara nyingi wanatangaza wasanii wanakuja hawaji. Maybe walitangaza kabla hajapata visa, alafu visa haijatoka, ndio maana sometimes unakuta mtu hajaja au kuna makubaliano imeenda wrong, lakini mimi nikitangaza kama nakuja sehemu na hakikisha kwanza nishapata visa na visa na kila kitu. Kwa Canada watanichoka. Mimi nimepewa visa ya 10 years.
Okay.
Yeah, nimepewa 10 years. Kwa hiyo kila mwaka, kila mwaka nitakuwa nakuja.
Kwa hiyo utakuja sana na sana na sana.
Kwa hiyo hamna kuomba tena visa.
Okay.
Manuel Espíritu Johnson, Wajina amefanya mambo yani ni passport na visa ya 10 years.
Okay, okay. Ndio nilitaka kuuliza mtu ambaye amefanya hii mambo iko hivi ni nani?
Kwa hiyo Brother Johnson, hongera sana pia bila kusahau nguvu ya Emmanuel Episcopal, familia hao wote ni familia yangu. Ni wanafamilia, tunaenda vizuri.
No, okay. Unasema baada ya Quebec City unaenda Ottawa. Baada ya Ottawa utakuja hapa Montreal?
No, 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 sina concert nyingine. Mimi na two concert. Unajua nimetoka kufanya show kubwa sana Tanzania. Inaitwa Asante Tanzania. Kuna nina tour natakia nirudi.
Tumeifuatilia, tumeifuatilia.
Nitakaa tu mpaka mwisho wa mwezi narudi, naenda kuna kazi nyingi inanisubiri Tanzania. Kwa sababu nina visa 10 years. Basi next time tena tutaangalia series zingine, tuta arrange.
Okay.
Tunaangalia kwanza hii itaendaje. Next time tutaangalia. Unajua sisi hatutaki tufanye show tujifurahi, tufanye tu. Lazima iwe na maandalizi mazuri, iwe kwenye kiwango ya mzuri. Tusifanye tu kwa sababu tunataka kufanya. Yeah, Manuel Episcopal na Canada.
Eh, eh, ni, ni, ni.
Bila kusahau nimeona mwanamuziki ambao nimefanya kazi tangu nimeanza muziki yangu Tanzania. Nimefurahi sana kumuona Joel Kilonzo.
Wako wengi sana, wako wengi. Nimeongea hata na kina Christi, na kina Kate Katula iko USA, amesema atakuja.
Okay.
Trezo Kate Katula.
Mimi nazungumza hapa.
Oh, hapa Canada.
Tuko Montreal hapa.
Yes, hapa ni Montreal, yes.
Nimeona msanii ambao tulianza naye muziki hapa Tanzania.
Okay, okay.
Anaitwa Joel Kilonzo.
Okay, umepatana naye hapa.
Mpiga gita. Yeye ndo nikimwambia tu, anajua nataka nini.
Okay.
Nimefurahi kwa sababu yeye atanirahisisha sana kufanya show. Kwa sababu anajua vitu vingi ambavyo mimi navijua.
Okay.
Yaani hata tukisema tupige kopi za Kiswahili ataenda, tukitaka kufanya anajua nyimbo zangu zote. Kwa hiyo kitu cha kwanza ndio nimefurahi. Unajua muziki, mtu wa nyuma akiwa tayari yuko pale anajua program zako, inarahisisha sana.
Sawa sawa, hatutakuchosha. Unajua umefanya safari ndefu ndefu. Unajiita King of the Best Melody, kwa nini bwana Christian Bella?
Of course bro, fuatilia ngoma zangu utajua why najiita King of the Best Melodies. Yeah, I'm the king of the best melodies East Africa.
Okay, okay, okay.
Yeah, of course. Aliyenipa hiyo jina sio mimi.
Ndio.
Anaitwa marehemu Ruge Mutahaba.
Okay.
Ule Ruge Mutahaba ndo godfather wa muziki wa Tanzania. Yeye ndo katoa wasanii Ambao nasikia Tanzania. Yeye ndo kawatoa, yeye ndo alinipatia hiyo jina.
Anafahamika sana, yes.
Sio nisijipatia mimi, yeye ndo alinipatia.
Okay, haraka haraka tuache uende, unachoka. Kwa nini Apocalypse? Tuambie historia ya Apocalypse ilikuwa namna gani?
No, Apocalypse ni hit song yangu ya kwanza East Africa, Tanzania.
Ni moja ya ngoma zako.
Apocalypse nilianza ni jina ya mtu.
Okay.
Apocalypse Bella ni my big brother, anaishi Marekani, anaishi California.
Okay.
Yeah, so unajua sisi rumba tunaingizaga majina ya watu. Yeah, ndio maana Apocalypse. Yeah.
Okay. Hapa Canada kukiwa sherehe za wamama wanaimbaga kila wakati ngoma yako inaitwa Nani Kama Mama. Kwa nini uliimbaga hiyo ngoma bwana Christian Bella? Inspiration ilikuwa namna gani?
Niliimba ndani kama kwa niliingiaga leba nikaona mwanamke anapojifungua nikasema hakuna kama mama. Nakaribisha wamama wote, wanawake wote kwa ujumla, dada zangu, mama zangu wasikose kwenye show.
Okay.
Wakina baba leteni mama wake zenu. Vijana leteni wake zenu, ma girlfriend zenu. Tuimbe. Oh, hiyo nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi mitisa tumboni.
King of the best melody.
Yo, tukutane basi.
Asante. Jambo la mwisho ili tukuache uende upumzike.
Tukutane samedi, Jumamosi hii tarehe 16 nishafika. Tuanze hapa Jumamosi. Yeah, asante sana.
Asante sana. Watazamaji wa Baraza Media TV, nilikuwa na Christian Bella kutokea Tanzania. Kama mmesikia, iko na show yake hii tarehe 16 hapa Quebec City.
Rusi noir. Yoza matatu zomona na.
Nyote mnaalikwa, watu wa Montréal, Quebec City, Sherbrooke, Ottawa, Toronto, mkuje muparticipe kwa show yake.
Oza wana. Okay. Emmanuel, tokende.
Asante sana, tukutane le 16 pa Quebec City. Ciao.
Young Leo baby. Baby, I see you, my eyes get blind. I swear, I'll give you my heart. I like the way unajishusha. When I got money, invest in your body. I'll make you my queen. I go be your king, king. I'll take you to Dubai. Ndani ya ndege